Asante za kutosha kwa Matei Real Estate ambaye anafanikisha zoezi zima la kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo 100 ndani ya jiji la Dodoma wanafanya matangazo yao bure kabisa. Na nikukumbushe kwamba katika kufikia hiyo adhma hiyo, hivi sasa nipo Diana Cosmetics. Ukifika Diana Cosmetics utapata huduma mbalimbali kama mafuta, perfume, nini kuhakikisha mwili wako unakaa sawa na unabaki nyororo na wa kuvutia. Hivyo ni katika kutimisha adhma hii, moja kati ya waasisi ama muasisi wa Diana Cosmetics tuko naye hapa leo. Tutapiga naye story mawili matatu aweze kutuambia kwa namna gani alianzia wapi. Diana, hi. Smiling beautiful. Karibu bana.
Asante.
Mambo safi, tuko vizuri.
Poa za wewe? Tuko poa.
Say hi to camera. Bana, tukisikia Diana Cosmetics direct tutamani tujue mwanzilishi ni nani, anaitwa nani?
Mwanzilishi ni mimi mwenyewe, naitwa Diana.
Sawa, Diana. So imebeba jina lako. Tutamani tujue idea ya wewe kwenda kuanzisha biashara kama hii uliitoa wapi ama uliwaza nini?
Cosmetics ni kitu ambacho nakipenda toka mdogo. Yaani hata kipindi nasoma shule, kwa wanaonifahamu, nilikuwa paka nilipewa jina, nilikuwa naitwa cha urembo. Yaani mimi na vipodozi podozi ndo maripake. Hivyo nilipomaliza shule nikawa nyumbani, nikaanza sasa kufanya hiyo biashara. Nilianzia kufanyia nyumbani business online. Nimefanya ndani ya mwaka mmoja na nusu. Mungu akasaidia nikapata frame mwaka huu mwezi wa kwanza ndo nimefungua hii frame. Hivyo basi nawakaribisha sana wadada kwa wakaka, karibuni Diana Cosmetics kwa product original. Hatuuzi mafamba jamani, hatuna vibomu vya kujichubua, vipodozi zetu ni original. Tunakupatia rangi moja mwili mzima kwa wanaotaka kuwa weupe bila sugu wala michirizi. Kwa watu weusi tuna product za watu weusi, utagrow vizuri bila kuharibu ngozi yako. Hivyo nawakaribisha watu wa Dodoma wote na viunga vyake.
Diana Cosmetics aka cha urembo back in the days akiwa shuleni huko. Sasa Diana, wanatamani kujua ofisi yako anaipata kwa mawasiliano yapi?
Ofisi yetu inapatikana kona ya Royal Village opposite na Shell ya Orex, tunatazamana yani. Then namba yetu ya simu ni 0655332996. Tunafungua kuanzia Jumatatu kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku. Juma ngapi? Jumapili tunafungua kuanzia saa 10 mpaka saa 2.
You look so nice by the way.
Thank you.
Are you married?
No.
Oh, why? Uko kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano? Hapana.
Bwana cha urembo Diana yeye yuko single. Hivi zawadi gani unatamani kumpelekea mpenzi wako? Iwe ikiwa imetoka kwenye ofisi yako au umenunua kwingine, ipi inakuwa na thamani zaidi?
Yaani nimpe nini kwanza?
Yaani zawadi yoyote ile ambayo mpenzi wako anakuwa anaipenda.
Sijui anapenda nini, mpenzi mwenyewe sina, sasa nampa nini?
Jamani, kwa jimbo liko wazi. Station gani ngumu ushawahi kuipitia kwenye mapenzi ukasema sasa sitaki kurudi tena kwenye hizi harakati za mapenzi?
Sijawahi.
Acha, yaani unataka niambie never seen before.
Sijawahi.
Diana, tunakuona lakini.
Jamani, sijawahi.
Sasa unawashauri vipi kina dada ambao wanatamani kuingia kwenye biashara za cosmetics lakini pia hata washikaji? Unawashauri nini kwa upande wako?
Waingie tupambane tu nini, tupambane na soko. Wasitake yani waanze na mtaji mkubwa sana. Unaanza na chochote ulichokuwepo nacho, yani hata ukianza na pisi tatu tatu, kikubwa tu ziwe original. Then yani hivyo tu, yani asitaki mtaji mkubwa sana, mtaji utapatikana mbele kwa mbele. Unaanza na ulichokuwepo nacho, mambo mengine Mungu ata bless.
Simba na Yanga mzuri nani?
Jamani, Yanga. Pale Yanga unaondokana nani? Mchezaji gani unamkubali?
Yanga namkubali Pacome.
Pacome Zouzoua. Wacha eh. Why?
Kwa sababu ndo mfungaji wetu wa magoli.
Jamani. Sasa Diana, kwa mfano ikatokea kuna sponsor yoyote anataka kuja kuwekeza kwenye biashara yako. Are you ready for it?
Anakaribishwa.
Kuna story inasema wadada wengi mjini ili waende lazima pawepo na sponsor nyuma, anamwaga mapene. Ina ukweli kiasi gani?
Sina uhalisia nao wala sijawahi kunini kushuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo hapo no comment.
Nyuma yako umesimama wewe mwenyewe?
Nyuma yangu? Hey, na familia yangu.
Wow, support nzuri kabisa kutoka familia. Imekuwa ni changamoto sana kwa vijana wengi kufikisha idea zao kwa familia zao, kutaka sapoti. Lakini wewe umesema familia na kusapoti. Hebu wa encourage vijana wenzetu waweze kujua wanawezaje kufanya namna wakaweza kufikisha idea zao kwa familia kwa namna moja nyingine wakaweza kusapotiwa.
To be honest, kuchukua yaani kusapotiwa na familia sometimes inakuwa ni ngumu. Yani ili wakusapoti inabidi uwaonyeshe wewe juhudi zako. Yani kwa mfano mimi nijitolee mimi mfano. Mimi sikuomba mtaji ile direct nimeenda mimi nataka nifanye hivi. Nilianza mwenyewe zile pocket money walizokuwa wananigaia, nikaagiza piece chache, nikaanza mwenyewe hivyo kuposti, yaani walistukia tu we are open. Muda huo nilianza kuposti we are open, sina product hata moja. Kwa hiyo niliposti tu vile wateja walivyokuwa wanaulizia, wale waliokuwa wanataka product ndo nikaagiza na waletea, wanakuja wengine hivyo. Kwa hiyo the end of the day nilimwambia nahitaji kufungua duka, haikuwa na ugumu kihivyo kwa sababu walikuwa wameshaona nilikuwa nimeshaanza kupiga hatua, kwa hiyo haikuwa na ugumu sana kupewa hela.
Changamoto kubwa sana kwenye biashara yako ni ipi?
Changamoto jamani, wateja kwanza, jamani mnaokuja ukiwa unataka kuwa mweupe unakuwa unasema ukweli, mimi nataka kuwa mweupe, lakini sasa unakuta mteja anakuambia mimi nataka ni grow, kumbe mwenzako anataka kuwa mweupe. After 2 weeks anakupigia tena simu, mbona sijawa mweupe? Unaambia wewe umesema unataka ku grow, hujasema kuwa mweupe. Kwa hiyo yani in short, mteja ukija unakuja direct, mimi bwana nataka niwe mweupe, tunajua tunakupa kitu gani. Mimi sitaki kujichubua, tunajua tunakugaia product gani. Hivyo tu.
Kwani tofauti ya kugrow na kuwa mweupe ni ipi?
Kugrow yani kwa mfano ngozi yako wewe hapo kaka mtangazaji, unataka yani kwenye huo uso wako ung'ae kidogo, huko ndo tunaita kugrow. Lakini sasa kwenye kujichubua, kwanza hapa hatuna vipodozi vya kujichubua. Vipodozi vya kujichubua ndio vile ambavyo vinaua melanin za ngozi. Product zetu hapa ni safe kabisa, zichubui, lakini kuna zile za kubright na kulightening ngozi. Kwa hiyo hapa product zetu hazina viambata sumu. Kujichubua, ile kujichubua kabisa hapa hazipo jamani.
Vijana hatusumbui.
Vijana kuwasumbua haki.
Hey, kina kaka.
Mimi sijui.
Yaani hujawahi kukutana na changamoto kama hiyo kwenye biashara yetu? Wanasema kina dada wanakutana na hiyo changamoto sana.
Wanaokuja hapa vijana ni wateja. Wanakuja kuchukua products basi.
Good time. Matei Real Estate alikuja na ofa kwa wafanyabiashara 100 ndani ya jiji la Dodoma. For the first time wewe umeisikia hii, ulijisikiaje ama ulifeel aje kutoka kwa Matei Real Estate? Lakini pia unamwambia nini? Natamani kusikia kutoka moyoni kwako.
Nilijisikia vizuri yeye kama kaka yetu ambaye ameshapiga hatua kubwa, kaamua kutusapoti wadogo zake. Yaani Mungu tu ambariki, amzidishie baraka nyingi, aingiapo na atokapo akafanyike kuwa baraka kwa familia yake na kwa watu wengine tena. Mungu azidi kumpa moyo wa kusaidia vijana sisi ambao ndo tunachipukia kwenye hizi kujitafuta. Aendelee kuwa tu na moyo huo huo.
Mkaka mrefu mweusi au rangi nyingine?
Yoyote.
Atakayetokea.
Acha basi. Wewe feature zako ni zipi?
Mimi sina hata feature.
Yaani wewe hauna zile kwamba namwangalia mkaka fulani amekuja ndo?
Hapana.
Ana sifa zipi unayemhitaji?
Yeyote tu, kikubwa tu awe na huruma, mcha Mungu, basi mengine ya kuelekezana.
Sasa mwa tuchanganya. Wengine mara sapampa, huruma, mcha Mungu. Hebu tuambie hapo tunaondoka na nani hapo? Au awe na vyote?
Jamani, hela zinatafutwa. Kwa hiyo upendo uwaga tu upo siku zote. Hivyo kikubwa tu awe na huruma. Mtu ambaye anakuwa anakuhurumia. Hivyo mambo mengine ni ya kuelekezana huko mbele kwa mbele.
Mambo mengine ni ya kuelekezana kutoka Diana Cosmetics. Mimi niko hapa tayari na mzigo wangu nishaandaliwa mzuri kabisa. Ni katika ile kubwa kabisa ambao sisi tulikwambia Matei Real Estate amehakikisha wafanyabiashara 100 wadogo wadogo ndani ya jiji la Dodoma wanapata ofa ya matangazo bure kabisa kutoka Ngasa Media. Tunakupa hii kubwa kabisa. Sogea maeneo ya barabara ya Waziri Mkuu uweze kupata huduma bora kabisa kutoka Diana Cosmetics. Hii ni Ngasa Media. Mimi naitwa Leicester. Pita kwenye Instagram page ya Ngasa Media pale kupata taarifa zote ambazo zitakuwa updated. Stay tuned, stay late.